Tuelekee kule Korea Kaskazini ambako tunaelezwa kwamba kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un amesimamia jaribio la kombora jipya lenye kubeba vichwa vya nyuklia, likiwa ni jaribio la kwanza kufanyika tangu mazungumzo kati yake na Rais Donald Trump ya Marekani ambayo yalimalizika bila ya makubaliano. Vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini havijatoa taarifa za kina, lakini wachambuzi wa mambo wanasema hili halitakuwa la kurejea kwa Korea Kaskazini kufanya majaribio yake ya masafa marefu ambayo yalionekana kuwa kitisho kwa Marekani. Jaribio kama hilo lilifanyika mwezi Novemba ya mwaka jana na kuonekana kuwa lililenga kuishinikiza Marekani katika mazungumzo yake na Korea ya Kaskazini. Hapajawa na maendeleo makubwa kuhusu mazungumzo ya nyuklia kati ya nchi hizo mbili tangu kikao cha mwisho cha viongozi hao wawili. Mwezi Februari mwaka huu, Donald Trump na Kim Jong Un walikutana katika mji mkuu wa Vietnam, Hanoi, kujadili njia za kuondoa silaha za nyuklia, lakini majadiliano yao yalivunjika na viongozi wote wawili wakarejea makwao ghafla.